Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ninawezaje kuwa mjinga hadi niende shambani nikapande mbegu hizi za pilipili kisha niziamrishe zizalishe viazi? Italeta maana gani iwapo Mungu angetuambia tuishi maisha matakatifu ikiwa hakutupa mbegu ya utakatifu ndani yetu? Mungu hatawahi kukuamrisha uwe kitu fulani bila kukupa uwezo wa kuwa kitu hicho. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 9 hadi 11. Paulo akasema, niliwaandikia katika barua yangu msishirikiane na wazinzi. Ukweli ni kwamba sikuwa na maana ya watu wote duniani walio wazinzi, wachoyo, walaghai na wenye kuabudu sanamu. Maana mkitaka kuwakwepa hao wote itawalazimu nyinyi kuihama dunia hii kabisa. Napenda hayo, anasema ya kwamba huwezi kumhepa kila mtu ambaye wajua ni mwovu na amekosa mwelekeo, itabidi uihame dunia kabisa. Na wajua, tunataka kukumbuka kwamba Yesu alikula pamoja na watoza ushuru pamoja na watenda dhambi. Lakini Paulo anazungumzia tofauti iliyopo baina ya waumini na wasio waumini. Sasa sikiza anavyosema. Nilichoandika ni hiki: msishirikiane na ndugu Mkristo aliye mzinzi, mchoyo, mwenye kuabudu sanamu, mchongezi, aliye mzinzi, mchoyo, mwenye kuabudu sanamu, mchongezi. Lakini mbona kimya kingi? Au mlevi na mlaghai, mtu wa namna hiyo hata kula msile naye. Sasa sijui ninaweza hitaji usaidizi hapa jioni ya leo, lakini nyinyi watu mnanishangaza. Naam, hiyo haimaanishi kuwa huwezi kushirikiana na Mkristo ambaye anaishi maisha maovu ikiwa unajaribu kumsaidia, ikiwa unajaribu kumshauri. Lakini kuwa karibu na mtu mara kwa mara ukijaribu kumsaidia ni jambo jingine tofauti kuliko kuabudu pamoja nao kwa karibu. Ninapenda lisemavyo toleo la Biblia ya Amplified kwamba hupaswi kuabudu kwa ukaribu pamoja na mtu huyu kwa sababu hujisaidii wala humsaidii. Mojawapo ya sababu ambazo zinamfanya Paulo aseme ujitenge na watu kama hao ni kwa sababu angalau unawaambia, tazama, huwezi kuwa na msimamo miwili tofauti. Huwezi ukadai kuwa wewe ni mtu fulani ukiishi maisha tofauti kabisa. Sitaki hayo, sitaki kujihusisha na mtu asiye na msimamo kila wakati. Tafadhali badilika, ninataka ubadilike. Zidi kuwaombea watu kama hao. Lakini kuna jambo lingine ambalo linapendwa sana na kanisa, na jambo hilo ni kuruhusu mambo yaendelee kutendeka. Tazama, hatimaye wajua ninawajali kiasi kwamba nimesimama hapa kuelezea haya kwa sababu hebu tuseme kwa mfano rafiki wako wa karibu ni Mkristo ambaye kila mara huwasuta na kuwahukumu wengine, kuwasengenya, kulalamika, kunung'unika, ana uroho na tabia isiyo na maadili. Siwezi hata kujaribu kufafanua hayo. Iwapo hujanielewa, nenda ukatafakari kuhusu hayo. Si vyema kwako na pia si vyema kwao kufikiri kwamba hayo ni sawa. Na lazima tuwapende watu kiasi cha kusema si sawa. Tafadhali usifanye hayo, tafadhali usijifanyie hivyo. Neno dhambi humaanisha kukosea au kutofikia kiwango alichotuwekea Mungu, lakini pia inamaanisha kupoteza nafasi ya kupokea zawadi.
Basi tukaamua kulichambua. Kisha nikamwomba mhubiri Mike anifanyie utafiti katika lugha za asilia. Dhambi inamaanisha kukosea na kupoteza zawadi. Kwa hivyo watu wanaendelea kupoteza zawadi hizo, na hiyo haimaanishi unaweza kosa kwenda mbinguni. Sidhani ya kwamba tabia zangu za utakatifu ndizo zitanifikisha mbinguni, lakini nitawaeleza jambo moja, ya kwamba kutakuwa na zawadi tele mbinguni na sitaki kuzikosa. Sitaki kuwa bado katika kiwango cha shule ya chekechea au kabla ya chekechea. Amen. Au mfuko wa mchanga wa kuchezea watoto, kiwango ambacho huja kabla chekechea. Amen. Sawa, hebu tuone nini tena ninaweza kuwafanyia. Ni hatari sana kuwa na mtazamo wa kawaida kuhusu dhambi. Kuna mambo mengi ambayo ulimwengu, sasa nataka msikize vizuri, kuna mambo mengi ambayo ulimwengu unaidhinisha ambayo Mungu hajaidhinisha. Sheria ya mwanadamu inaweza kuturuhusu tufanye jambo ambalo sheria ya Mungu haituruhusu kulifanya. Yaani mahakama inaweza kupitisha sheria na kusema kuwa jambo hili ni sawa, lile ni sawa, au lolote lile ni sawa. Lakini ikiwa neno la Mungu linasema jambo hilo si sawa, basi si sawa kwetu. Amen. Wakati mwingine naogopa sana kutazama mambo yaliyotendeka miaka iliyopita. Nikitazama yaliyotendeka ulimwenguni tangu nilipokuwa kijana, ambayo ni miaka michache iliyopita. Nikitazama yaliyotendeka tangu ujana wangu, sitaki kufikiri yatakayotendeka katika miaka 50 ijayo, na inatisha kwa sababu ikiwa hatutazidi kuwahubiria watu mambo haya, na ikiwa hatutazidi kuyahubiri kisha kuwafundisha watoto wetu na kuzipitisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine, yani haitakawia kabla watu kuamini kwamba yasiyofaa yanafaa na yanayofaa hayafai. Tayari tunaelekea katika mkondo huo, na ninatumai ya kwamba sote tutaingiwa na tumbo joto. Na sizungumze kuhusu kuishi maisha halali ambapo huwezi kujifurahisha. Najifurahisha, lakini bado namtafuta Mungu na moyo wangu wote. Sijaidhinisha, ninafanya makosa kila siku. Tabia yangu si kamilifu, lakini ninataka niwe mkamilifu, na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka, moyo unaotaka kuwa mkamilifu. Muumini mwenye moyo mkunjufu anayesema, siwezi kustahimili kuwa hivi Mungu, sitaki kuwa msutaji na mtoa hukumu, nahitaji usaidizi wako, nisaidie. Hiyo ni tabia mbovu maishani mwangu ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu, na nitalisoma neno lako na kuomba juu yake hadi unikomboe kutokana nayo. Sasa hayo Mungu anaweza kupambana nayo. Amen. Lakini kile ambacho hawezi kupambana nacho ni kujifanya kana kwamba haijalishi. Amen. Na unajua vijana wana nafasi leo ya kuweka kiwango kwa kizazi chao. Hebu nikueleze jambo, ikiwa wewe ni kijana, na kwa kusema kijana namaanisha umri wa miaka 25 au chini. Ninazungumza kuhusu kikundi hicho cha vijana. Sisemi kwamba wewe si kijana iwapo una umri wa miaka zaidi ya 25, lakini wajua ninawaona vijana tofauti humu ndani wenye umri tofauti tofauti. Jamani. Wajua nikiwa shuleni kutafuna darasani lilikuwa ndilo kosa kubwa sana ambalo lingekutia mashakani. Hali hii ni tofauti kidogo siku hizi. Na tunaweza kuwa nuru kwenye giza. Ninamaanisha watu wengi huku nje wanahitaji usaidizi sana. Wajua, ulimwengu una hasira, na kadri jamii inavyojaribu kujikwamua kutoka kwa Mungu ndivyo wanavyozidi kukasirika. Na wanakasirika kwa sababu hatujaumbwa na Mungu ili tuishi bila yeye. Na kwa hivyo kadri watu wanavyojaribu kujikamua kutoka kwake ndivyo watakavyokasirika zaidi, kwa sababu hakuna suluhisho kwa shida yote walio nayo. Kwa hivyo wanahisi kuwa wamevunjika mioyo kabisa, na tunahitaji kuwaonyesha ya kwamba kuna suluhu, kuna njia. Na wajua, ninawahimiza ya kwamba msihisi mmeshinikizwa kwenda kuwahubiria, kuwahubiria, kuwahubiria watu. Kuwa kama ujumbe, na wanapokuuliza mbona una furaha kila wakati, hubabaiki ya kwamba utapoteza kazi yako? Naam, ninahofia atakayotendeka ulimwenguni. Hamuonekani kubabaishwa. Kwa nini? Wakati wa kuwazungumzia watu ni sasa. Ni lazima tuwe kama ujumbe. Kwa kuwa wanafanya hivyo kwenye televisheni haimaanishi kuwa inakubalika kwetu. Waibrania 12:10 inasema ya kwamba Mungu anatuadhibu kwa ajili ya faida yetu wenyewe tupate kushiriki utakatifu wake. Napenda hayo. Hiyo ndio sababu kubwa ya Mungu kujishughulisha na sisi. Ninafurahi sana kwamba Mungu anajishughulisha na mimi. Sitaki aniache peke yangu kamwe. Je, unataka kuache peke yako?
Sitaki Mungu aniruhusu nifanye mambo bila yeye kuhusika. Ninayo maandiko nitakayozungumzia kesho jioni ambapo Daudi alimwambia Mungu, unijaribu e Mwenyezi Mungu na kunipima. Ninafikiri hayo ni maandiko mazuri. Unichunguze e Mungu, uangalie kama mwenendo wangu ni mbaya, uniongoze katika njia ya milele. Unipime e Mungu na unijaribu. Haya, sasa dhambi ni nini? Ni kile ambacho Mungu anasema kuwa ndicho dhambi. Na tunachofaa kufanya ni kusoma maandiko. Sasa mbona tusijiburudishe? Kwa mfano, tuangalie amri 10 za Mungu. Nilimsikiza mtu mmoja akisema, nani duniani anaweza kuhubiri kuhusu amri 10 za Mungu? Nikafikiria, naam, nafikiri naweza kujaribu ili nione kitakachotokea. Wajua, kwa sababu tu tunalo Agano la Kale na Agano Jipya, haimaanishi haya yote ni bure na tupuuze. Inamaanisha imetimizwa katika Kristo. Walilazimika kuzihifadhi amri za Mungu kwa uwezo wao wenyewe. Sasa hatuhitaji kufanya hivyo. Yesu anatupa neema na nguvu ya kuzihifadhi, lakini bado ni za ukweli sasa kama zilivyokuwa awali. Ninawaambia watu kila wakati, neema siyo kisingizio cha kuishi maisha ya kutenda dhambi, ni nguvu za kutufanya tusiyaishi maisha kama hayo. Mungu anatupa neema yake ili tuyafanye mambo anayotuagiza, na hilo ni jambo jema. Anapanda mbegu ya kuwa pilipili ndani yangu, kisha ananipa neema ya kuwa pilipili. Unajua mfano wa pilipili na viazi niliyoutoa hapo awali, yani zile mbegu. Kama ulikosa hayo, samahani. Ikiwa ulikuwa unaandika arafa wakati huo au wajua chochote kile. Sawa sawa, amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, hii ilikuwa Kutoka mlango wa 20 mstari wa 3. Sasa hii ni Kutoka mlango wa 20 mstari wa 4. Usijifanyie sanamu miungu wa uongo, usisujudie wala kuitumikia. Na hivi ndivyo watu huwa mara nyingi. Namjua mwanamke mmoja wakati mmoja aliyesoma mambo haya na akawa wa kiroho kupita kiasi, na alikuwa na rundo la vitu hivi vidogo. Nimesahau vinavyoitwa, lakini ni kama hivi vinyago na wanyama, vitu hivi vidogo vya kauri, na vilikuwa vya thamani kubwa. Na akayasoma haya ya kwamba hufai kuwa na sanamu ya kuchonga, basi akalitoa rundo lote akazivunja-vunja na kuzitupa. Haimaanishi ya kwamba huwezi kuwa na mfano wa ndege ndani ya nyumba yako. Inasema huwezi kuwa na vitu hivyo ili uviabudu. Na hivi ndivyo uhalali wa kidini unaweza kukutia kichaa. Ni kana kwamba ghafla huwezi kufanya lolote. Lazima tuelewe kiini cha mambo yanayosemwa na neno la Mungu, kwamba kuziabudu. Na wajua tunasema la, siwezi kamwe kuiabudu sanamu. Niwaeleze jambo, kwa watu wengine nyumba zao huwa sanamu kwao. Kwa watu wengine kazi zao huwa sanamu kwao. Chochote kinachochukua nafasi ya kwanza ambacho si Mungu, ambacho watu wengine kazi zao ni sanamu yao. Ni lazima tuwe makini na mambo haya. Mpe Mungu nafasi ya kwanza maishani mwako. Usiabudu sanamu yeyote ile. Usilitaje bure jina la Mwenyezi Mungu. Nimesema usilitaje bure jina la Mwenyezi Mungu. Haki ya Mungu, ukifanya hivi usiseme mambo kama hayo. Tunahitaji kukomesha mazoea ya kusema, Mungu wangu, unaweza yamini hayo? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hatulitumii jina la Mungu kwa kutilia maanani na tukiwa na imani tunapofanya hivyo. Usisahau kuitakasa siku ya Sabato. Acha kufanya kazi za kawaida na uitakase siku ya Sabato. Unazo siku 6 za kufanya kazi yako. Sasa tunaweza tukashikilia msimamo huo, labda tutatazama Agano Jipya linavyosema kuhusu hayo. Kwa hivyo tunataka kutembea na roho ya Sabato pamoja nasi, yani hatuwezi kufanya kazi kila wakati. Tunafaa tupumzike na tunahitaji kutenga muda wa kumwabudu Mungu. Na kwa hakika tunafanya hivyo siku ya Jumapili na Jumamosi. Ilikuwa siku ya Jumamosi katika Biblia. Kwa hiyo tofauti ingekuwa nini iwapo Sabato ingekuwa Ijumaa au Alhamisi au Jumatano au Jumanne usiku au Jumatatu adhuhuri? Hoja kuu ni kwamba ninahitaji kutenga muda wa kumwabudu Mungu. Lazima niwe na muda kwa ajili ya Mungu na ni lazima niwe na muda wa kupumzika. Na ninahitaji kuwa na wakati ambapo siendi kazini. Tunaabudu kazi katika jamii zetu, na nitakwambia kwamba sisi ni wanadamu, si wanakutenda kazi. Hakuna aliye na msukumo kama walivyo Wamarekani.
Na ikiwa tutatazama Warumi 14 mstari wa 5 na wa 6, ambapo Paulo alikuwa akitoa maagizo kuhusu mambo kama haya, alisema mtu anaweza kuchukulia siku fulani kuwa ya maana zaidi kuliko nyingine. Mtu mwingine anaweza kuzifikiria siku zote kuwa sawa. Kimsingi alisema kuwa popote ambapo imani yako ipo na chochote kile ambacho unakiamini alimradi unamfanyia Mungu, basi litende. Na kwangu mimi nitakuwa na muda mgumu sana kuchagua siku moja kwa sababu Mungu ndiye maisha yangu. Kwa hivyo sijui jinsi nitakavyoweza kuchagua siku, na kwa hivyo ninafikiri kile tulicho nacho katika Agano Jipya ni bora zaidi kuliko kuchagua siku moja ya wiki. Kwangu mimi ni kama kutoa fungu la 10. Na unajua kutoa fungu ni uzoefu wa kuishi maisha ya ukarimu. Yeyote yule aliye na shida ya kutoa fungu, sijui utafanyaje na roho ya upendo, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu kisha akamtoa mwanawe wa pekee. Na basi ikiwa tuna shida ya kutoa fungu, tutafanyaje ikiwa Mungu atatuagiza tumpe kiasi chote cha yote tuliyo nayo au atuagize tutoe dhabihu? Kutoa asilimia fulani ya pesa yetu hakutoshi. Mungu anataka kila kitu tulicho nacho kiwe tayari kwake. Anaweza akakosa kuomba pesa zetu, lakini hataki tuimiliki, bali anataka tuitunze.
Amen.
Tutaona nani aliye mjasiri kiasi cha kurudi. Amri nyingine ni kuhusu heshima. Waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi inayokupa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Waheshimu mama na baba yako ili uishi maisha marefu. Sasa inanibidi niseme, wazazi wangu walinidhalilisha, baba yangu alininajisi, mama yangu aliniacha katika kudhalilishwa huko. Lakini wazazi wangu walipotimu miaka yao ya 70 na afya yao ikadhoofika, Mungu aliniambia niwalinde, watunze hadi watakapoaga dunia. Sikuwa na sababu ya kuwatunza, haikuwa haki, haikuwa sawa, walikuwa wamenitendea nini? Lakini naweza kueleza sasa, tunapolitii neno la Mungu kwa sababu tunampenda Mungu, hatuhitaji kuthibitisha wema tulioutenda. Tunatenda mema kwa sababu ni vyema. Na iwapo una wazazi ambao hawaishi vyema na huwapigii simu ama kuwajulia hali na hufanyi lolote kuwasaidia, si vyema. Na ninajua, wajua, labda kuna watu wengi wananitazama kupitia runinga. Najua hamjui kile ambacho wazazi wangu walinitendea. Naam, najua wazazi wangu walichonitendea. Na ninajua nguvu ambazo niliongezewa nilipomtii Mungu. Na ninajua ndio kuna mambo mengi ninayojua, lakini sina muda wa kuyagusa. Lakini hata hivyo, tunapojua ya kwamba Mungu ametuambia tutende jambo na tukatae kulitenda, tunamruhusu adui aingie maishani mwetu na tunakata tamaa, lakini tunapoteza zawadi aliyotuwekea Mungu. Mungu hawezi kutuagiza kutenda jambo ambalo halitatokea kuwa bora maishani mwetu. Mungu ana mipango myema kwetu. Kila kitu anachotuagiza tufanye ni kwa faida yetu. Usiue. Yesu anafafanua zaidi katika kitabu cha Mathayo 5. Unapomchukia ndugu yako ama kumkasirikia, basi ni sawa na kumuua. Oh-oh. Usizini. Yesu akasema, lakini mimi nawaambieni, atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Au kina dada wanapomtazama mwanaume kwa kumtamani. Uhu. Ni sawa, unaweza tulia, nimebaki na dakika 10 peke yake. Jamani, tunahitaji haya, sivyo? Ni mazuri kwetu. Wajua nini, sio lazima utazame matangazo yote ya nguo za ndani kwenye televisheni. Yanapotokea, chukua remote na ubadilishe stesheni. Yaani, nitayaweka bayana. Unapokumbana na jarida ambalo hukuliagiza kwenye barua pepe, wajua ulijaribu kuagiza kifaa cha watoto cha kuchezea na badala yake unapata makala 50 ya jarida ambalo hukuliagiza. Unafaa kulitupilia mbali. Usijisumbue kuyasoma majarida hayo, hasa ikiwa wewe ni mwanaume. Amen.
Sawa? Jamani, Paulo afaa kutazama baadhi ya hisia kwenye nyuso ninazoziona hapa. Baada ya kuonyesha hisia hizo, sina haja kurudi hapa mwaka ujao. Hebu niambie jambo moja, lazima mtuonyeshe tabia njema wiki ijayo. Sijui ni kitu kipi kitatendeka tena, lakini usiibe. Naam, hicho ni kitu sifanyi mimi. Mshukuru Mungu Joyce. Sawa? Basi unaonaje ikiwa unalipwa kwa kufanya kazi ya kufanya kwa saa 40 kwa wiki, lakini unatumia muda wa saa 10 katika zile 40 ukiwa mtandaoni wakati mwajiri wako hakuoni, huku ukipiga simu zako za kibinafsi? Katika nyakati za Yesu waliwapiga kwa mawe watu waliotenda hayo inayotenda sasa. Lakini huu ndio ukweli. Wajua ni kana kwamba ndio kila mtu anafanya hivyo, lakini wewe si kila mtu. Wewe si kila mtu. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai na una mbegu ya utakatifu na haki ndani yako. Wewe ni mwakilishi wa Mungu aliye juu mbinguni. Na kwa kuwa tu binadamu hutenda maovu, hilo halina maana kwamba sisi tunaweza kutenda maovu. Hilo ndilo linafaa kuwa tofauti. Jiondoe miongoni mwao na ujitenge. Na hiyo haimaanishi kuwa uwe na mtazamo mkali wa kidini kwamba mimi ni bora kuliko wengine wote. Itakuwa makosa makubwa kufanya hivyo. Usiwahi kuwafanya watu kufikiri kuwa unajihisi ya kuwa wewe ni bora kuliko wao kwa sababu wewe ni Mkristo. Fanya urafiki na watu ambao wanahitaji msaada, lakini tusiishi maisha maovu kwa sababu kila mtu anajifanya kana kwamba haijalishi. Usidanganye, usimshuhudie jirani yako uongo. Mwisho, usiitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako. Yani hiyo inamaanisha kwamba huwezi ukatamani kwa wivu kile walicho nacho watu wengine. Tunafaa tutosheke na kile Mungu ametupa. Amen. Na hisi tunakuwa jioni ya leo. Tazama, tunalazimika kukoma kufikiri kwamba ikiwa hakuna mtu aliyeniona basi ni sawa, kwa sababu Mungu anaona kila kitu. Kila kitu. Na Biblia inasema katika Luka 12 ya kwamba kila kilichofunikwa kitafunuliwa, kila kilichofichika kitafichuliwa.
Amen.
Sasa je, tutasemaje kuhusu kile tutakachokiita dhambi zinazokubalika? Japo hakuna jambo kama hilo, lakini kuna mwandishi mmoja ninayesoma kitabu chake asemaye ya kwamba kuna dhambi zinazoheshimika. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hatufikiri kwamba hakika ni dhambi. Hatuyaoni kwenye kitengo hicho kamwe. Kwa mfano tuseme kujihurumia, ubinafsi, uvivu. Namaanisha, unafikiri Mungu kwa hakika aliwekeza yale yote aliyowekeza ndani yako ili ujilaze kitini na kula mandazi huku ukitazama filamu za mapenzi? Namaanisha Mungu hakufa kwa ajili yetu wala hakutupa mambo haya ya kiajabu ndani yetu ili tukae chini bila kujishughulisha, badala yake tunungunike na kulalamika kila wakati. Jamani, hebu hamasika. Udaku. Na wajua nini? Nilienda kanisani kwa miaka mingi sana kabla Mungu hajagusa maisha yangu miaka ya 70, na kwa kweli ilinihamasisha kumfanyia kazi. Nilienda kanisani kila Jumapili, na wengi wetu tungeenda kula chakula cha mchana baadaye au kiamsha kinywa kulingana na ibada tuliyoshiriki. Na wakati wote tungezungumzia kila mtu na kumsengenya mhubiri. Ulimwona dada yule, ulimwona kaka yule, fulani na fulani hakuwa hapa leo, nye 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 nye. Na sikuwa na habari ya kwamba kulikuwa na makosa hapo. Sikujua, wajua sasa ilikuwa ni dhambi inayokubalika miongoni mwa marafiki zetu wa Kristo.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.